Mbunge wa Morogoro mjini Mheshimiwa ABDULAZIZI ABOOD ameongoza mamia ya wakazi wa Manispaa ya Morogoro wakiwemo viongozi mbalimbali, madereva wa bajaji na bodaboda katika tamasha la sensa lililotanguliwa na maandamano. Baadhi ya viongozi walioshiriki tamasha hilo ni mstahiki meya Manispaa Morogoro PASCHAL KIHANGA na mratibu wa sensa wa manispaa hiyo FRANK UTWELO.
Itatoa viashiria vingi vinavyotumika katika kutathmini programu za MKUKUTA, MKUZA na MKURABITA. Dira ya Taifa Maendeleo 2025 kwa Tanzania, mpango wa maendeleo wa miaka 5 na malengo ya milenia ifikapo 2025. Aidha, hii itatayarisha zaidi mipango ya maendeleo kwenye maeneo husika kulingana na viashiria hivyo, mfano kulingana na idadi ya watu, hali zao za kiuchumi, shughuli zao, elimu. Kiukweli hapa ndipo serikali itakapotuletea fungu la maendeleo kwenye jimbo letu linalolingana na idadi ya wakazi wa jimbo letu, hali zao za kimaisha.
Sana. Kwa idadi tuliopo hapa tuko wengi sana. Endapo sisi tukitoka tukaenda mitaani tukawa tunaimba wimbo wa tarehe 23, tunawaimbia wenzetu ambao hatunao hapa leo, maana yake somo letu la tarehe 23 litakuwa limekamilika. Faida ya sensa tumeshaambiwa.
23, siku ya sensa, tunasema wanaopaswa kuhesabiwa ni akina nani? Mwongozo unatuongoza kwamba wanaopaswa kuhesabiwa ni wananchi ama ni watu wote waliolala ndani ya mipaka ya Tanzania usiku wa tarehe 22 kuamkia tarehe 23. Hapa kuna dhana kidogo bado yawezekana wengine tunachanganya kwamba kama tarehe 23 wale makarani wetu hawajapita kuhesabia kwenye kaya yangu inakuwaje? Tarehe hiyo sio mwisho wa zoezi. Tarehe hiyo ndio kiini au kitovu cha zoezi. Baada ya hapo makarani wataendelea kupita kwa siku nyingine 4 mpaka 6. Lengo ni kufikia kaya zote. Akifika mathalan tarehe 25 atakuuliza waliolala kwenye kaya yako tarehe 22 kuamkia 23. Kwa hiyo kila swali atakalouliza kiini chake au rejea yake itakuwa ni usiku wa tarehe 22 kuamkia tarehe 23.
Tamasha hilo limeandamana na utoaji wa magari mawili ya kubebea wagonjwa yatakayopelekwa kwenye kata zenye uhitaji, ambapo madereva bajaji na bodaboda wameeleza changamoto zao zikiwemo za ukosefu wa ofisi, leseni, huku mbunge huyo akiahidi kuzifanyia kazi. Endelea kutazama Daily News Digital. Mimi ni Praxeda Mtani.